God bless you. God bless you. My viewers, wherever you are. My name is Apostle Munga. I'm a safe, I'm a born again. Saa hii inaelekea saa 9 ya usiku. So, na ninajua ya kwamba si watu wengi wako online, but ninaweza sema na wewe mawili matatu, alafu baadaye na niko na anointing oil. This is anointing oil. The Bible says ya kwamba anointing oil inafuja nila, na wakati anointing imefuja nila, maisha yako si ya kawaida tena. Remember the Bible say in Isaiah 10 verse 27 ya kwamba Bwana atakuja kuondolea mzigo gari uliyebebeshwa na shetani. Shetani hubebesha watu mizigo. Sijui kama usiku wa leo kuna shetani amebebesha we mzigo. Anasema ya kwamba ile mzigo uliyebebeshwa Bwana atakuja kukuondolea. Let me first let read together with you. The Bible say, wakati huyo mzigo waliyekuwekea, waliyekubebesha, wakati wa mzigo ulipobebeshwa na nira zao zitaondolewa, shingoni mwako itafujika. That is the nira. Nira ni ile mbuzi au kondoo inawekwa hapa. So ikiwekwa hapa, hawezi hiyo kondoo au mbuzi ya ng'ombe haiwezi ikaenda mahali. So the Bible, maandiko inasema ya kwamba kila nira uliyebebeswa Bwana atakuja kuifuja katika jina la Yesu. Na si ati ni kwa urahisi. No. Inasema ya kwamba by force, by fire. Oh, hallelujah. Wakati Bwana amekuondolea nira, kuhani hapo naye ndiye anakuja. Anakuja na anointing oil. Akishakuja na anointing oil, sasa hapo anakuja anamwaga juu ya kichwa chako. Maandiko inasema ya kwamba unaposoma katika Luka 4 verse 18, maandiko inasema ya kwamba naye Bwana amenitia mafuta kichwani mwangu ili nikahubirie maskini habari njema. Baada ya kutoka kwa vifungo, Bwana already amekuteua, anakumwagilia mafuta ili uweze uende ukahubirie maskini habari njema. Sijui kama wewe huyo mzigo Bwana ashakuondolea. Pengine ni mzigo ya ulevi, we mfuta bangi, mzigo ya pombe, mizigo ya magonjwa, mizigo mingi Bwana anaenda kukuondolea. Remember, unaenda kufanya kazi. The time unapoenda kufanya kazi, unaona kama umefaulu. That is the time you unaenda kufanya kazi, unaenda unaona mwangaza. So that is the time kweli unaona hapa sasa, hapa iko sawa, na hapa mimi sasa ninapenya. So that time baada uone mwangaza, unaenda unaona giza, milango imefungikana, imefungikana. Hiyo ni nila.
Ndiye Bwana anasema atafuja. John 5, maandiko inasema Yesu akakutana na watu wengi, lakini alikutana na watu wagonjwa. But kati ya wale watu wagonjwa, maandiko inasema kulikuwa na mmoja kati ya wale watu wagonjwa. Listen my point. Mungu haendagi na wingi ya watu, but Mungu anaangaliaga roho iliye tayari. Usiku wa leo, saa ni saa 9 ya usiku, naongea na wewe. Bwana anaangaliaga roho iliye sawa na roho inayompokea Yesu, roho inayobubujika, roho inayobubujika, roho inaenda mbele za Bwana. Bwana, hiyo ndiyo ile roho anaangaliaga. Na sasa hapa ndiye nira inakuja kuondolewa. Hapa ndiye nira, Bwana anakuja kuondoa nira iliyowekwa katika maisha yako. The Bible say, maandiko inasema ya kwamba John 5, unaweza anzia pale 6, inasema naye ulimuona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, unataka kupona? Naye akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hilo lilifanyika siku ya Sabato. Umeona? So huyu ni mtu Yesu mahali alitembea na kule Bethsaida. The Bible says inasema kwamba wakati alipotembea kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wagonjwa, lakini Yesu hakuangalia watu wengi. Lakini pale mbele kuna mtu mmoja, Bible inasema ya kwamba alikuwa amekaa pale kwa muda mrefu. So Yesu akataka kumuuliza, ungetaka kupona? Kumbuka hii ni spiritual clinic niko naye, na every night takuwa nakuja hapa saa 9. Thank you, God bless you. Saa 9 ya usiku nitakuwa nakuja every night ili tusemesane. Ndiposa ninaita spiritual clinic kwa sababu ninakuja kukutayarisha. Na ninajua kwamba baada ya hii unaweza nitafuta 0721 581 296. I repeat again, 0721 581 296. Na hiyo namba nimekupatia si ya msaha, ni ya kulinda wewe kiroho. Kwa hivyo utarespect, si kawaida nipeane namba, lakini kwa sababu ya wale waliye tayari hawa Yesu anasema. Lakini Yesu anasema ya kwamba akaona mtu mmoja amelala pale kwa muda mwingi, kwa muda mwingi. Kumbuka nilianza hii kipindi ya kwamba mtu anakuja kuondolewa nira. Nira ni madhabahu inakusumbua, na madhabahu nimeongea sana hata kanisani kuhusu madhabahu. Kanisa letu liko pale Kamuru na tunashukuru Mungu. Shuka pale Kamuru Comparative, waambie wakuweke comparative. Ukiwa hapo comparative, uliza mahali kunaitwa Murachake. Murachake, utaona mtu atakuelezea Murachake. Na kama utasumbuka sana, tupigie hii simu 0721 581 296, 0721 581 96. Utaona kanisa kubwa sana nimejenga hapo juu, Revelation Evangelistic Ministry. Utaliona hapo hapo Murachake. Niko hapo, ninashukuru Mungu mahali pale kwa neema yake. Pia on Wednesday, every Wednesday kuanzia saa 4 na kuaga na ibada pale ya maombi. Wewe ungetaka tuombe na wewe, njoo pale, na inajua kwamba Mungu anaweza kukubariki. Wewe umesumbuka, umejaribu mambo mengi, yale ninayoyasema, madhabahu. Madhabahu inakuzuia kwenda mbele. Stagnation, ya kwamba wewe unasuguka tu pale, hakuna mahali unaendelea. So ndiyo hiyo naona, maana wakati kondoo imewekwa hiyo nila, hakuna mahali inaenda, imekaa tu mahali pale. Kwa hivyo ukija siku ya Wednesday kuanzia saa 4, kuanzia saa 4 nitakuja kukuondolea hiyo mzigo. Nitakuwekea picha moja hapo. Msichana mmoja alikuja, aliniambia miaka 5 hajawahi sikia. So hiyo hali ikampeleka mpaka akaingia kwa pombe. Lakini wakati alipokuja on Wednesday, nikamuondolea hiyo mzigo, hiyo nila alikuwa amewekwa. Akaniambia sasa ameanza kusikia kidogo, nitakuwekea hiyo picha. Akasema ninasikia kidogo. Alafu baadaye nikamwombea tena, nikamuuliza unasikia nini? Akaniambia saa hii anasikia. Na inajua kwamba nitakuwekea hiyo picha, na inajua kwamba Mungu ataenda kukubariki ukiona hiyo. Asante kwa wale watu wanatutazama. Tumefika mpaka kule inaitwa nini? Pakistan. Tumefika huko Pakistan. Yeah, God bless you. Asante. Pakistan. Tumefika huko Pakistan. Kuna mtu nilikuwa huko, ni Muhindi. Nilikuwa nimeomba na yeye. Mke wake alikufa later. So akaniambia mara mingi anapoenda kazini hana amani kwa ajili ya watoto wake. Tuliomba na yeye na simu, na aliamini Mungu. Na akaniambia tangu tuombe na yeye at least sasa amepona. Natafuta huyo mtu, niliona alinitafuta sana. Maandiko inasema Yesu akasema, akaona kuna mtu mmoja alikuwa amelala pale kwa muda mwingi, kwa muda mwingi. Akamwambia, ungetaka kupona? Nauliza wewe mtu huyo, ungetaka kupona? Huyo ndiye mtu ule ninatafuta. Kama huyo mama aliyenitafuta, kama ule kijana wa Sunday. Mimi ninasema ni mlevi, kumbe si mlevi, ni shida. Wakati nilipomuombea, wakati nilihusu kuhusu madhabahu, na hiyo ile madhabahu iliyo ndani yake ikamwambia sasa kumeguswa madhabahu, sasa tuondoke. So anaondoka, akijaribu kuondoka, nikaambia one of my security, nikamwambia mwambie arudi, mrudishe, asiende mahali, ni madhabahu nimesikia. So yule mtu akarudi. Wakati nilipomuombea, nikagusa ile miguu yake. Bwana akanisaidia, shida yake ni madhabahu, ni miguu. Nikamuombea. Nilimuombea ule mtu akakimbia kama mtoto. Nikipata hiyo picha yake nitakuwekea ili uone kile ninaongelelea ndani yake. So Yesu, yule mtu akamwambia, sina mtu wa kunipeleka majini, sina mtu wa kunipeleka kwenye baraka zangu. Wakati malaika amekuja kwenye baraka, ninapoamka ninaona mtu mwingine anakuja mbele zangu ananitangulia. Nataka kusema nini?
Wakati unaona umefanya mazuri, lakini roho yako inampenda Yesu, lakini unaona mtu mwingine anakuja anakutangulia, anachukua baraka yako. Yesu akamwambia yule kijana, amka, jikwete mabega yako, godoro yako. Oh, haleluya! Jitwike godoro zako kwenye mabega yako na uondoke, maana umepona. Oh, haleluya, glory to Jesus. Nataka nikuombee wewe, nikuambie leo, mahali umekaa kwa muda mwingi, chukua mkeka wako na utembee. Haleluya, katika jina la Yesu. So God bless you. Mungu akubariki na afanye mambo mawili ndani ya maisha yako. Akufungulie milango, akuondoe kwenye nila. Ya tatu, uchukue hiyo mkeka utembee kwa uwezo wake Bwana. Ya nne, upone instant healing in Jesus name. Nipigie hiyo simu 0721 581 296. 0721 581 296. Just only natafuta mtu aliye tayari kwa maneno haya ninayoyaongea. Kumbuka nilikuwa mfungwa kama wewe 2003 na 2004. Nilikuwa mfungwa kama wewe. Lakini wakati nilipokutana na hii, maisha yangu ikabadilika. 0721 581 296. Nimesema kanisa liko pale Kamulu, nitafute, nipigie hiyo simu. Na tafadhali ninakuonya, usinipigie please call me. Usinipigie please call me. Nipigie simu tuongee na wewe, na ninajua kwamba hautasumbuka tena. Your life never be the same again. And I come again to tell you, don't fear again, the Lord said. No weapon against your life can prosper in your life, in Jesus' name. Let pray for you. Father in heavenly Father, we thank you for this night. Asante mwana wa Mungu. Baba, ninakushukuru Jehova kwa ajili ya huyu mtazamaji anaonitazama na anaonisikiliza. Asante Bwana kwa sababu ya kunipa nafasi yake ya kunisikia usiku wa leo Bwana. Baba, nikinena Jehova my Father usiku wa leo kuhusu Baba kuondolewa nila ndani ya maisha ya huyu mtu. Nami ninatangaza kuanzia leo katika jina la Yesu, kila nila inayomsumbua ikamuache katika jina la Yesu. Nila ya masumbuko, nila ya mahangaiko, nila ya poverty, Baba ikamuache Bwana. Natazama, natangaza ni nyota yake Bwana ikang'ae asubuhi na jioni, anapoondoka asubuhi na akirudi jioni. Bwana akambariki, Bwana akatende mambo makubwa juu ya huyu mtu anaonisikiliza. God bless you. Mungu akubariki. You continue. God bless you. God bless you. Mungu akubariki. Asante sana.